Apandacho mtu ndicho atavuna. Ndo ukumbusho ya siku ya leo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema msidanganyike, kile mtu anapanda na ndio kile atavuna. Ukipanda kuwa unatembea na waume wa watu bado ungali binti, siku utaolewa. Yaani tie roho ikaze, sababu ulipanda kwenda na zini na waume wa watu wakati ulikuwa haujaolewa. Siku utaolewa ujue kama mume wako utavuna kile kile ulikuwa unafanyia wenzako wa mama wakati walikuwa katika ndoa zao na wewe ungali binti. Utavuna kile kenye ulipanda. Ukisumbua wazazi wako, ukishindwa kutengeneza wazazi wako, ujue ya kwamba haijali aina gani ya shule utapatia watoto wako. Wengine wanapatia watoto pesa, lakini hiyo pesa watoto wanaitumia kwa kuwabomoa wazazi. Ukitaka watoto wako utakapozeeka wakujali na wakutengeneze, jifunze kujali na kutengeneza wazazi wako. Bwana msaidie mtu. Utavuna unachokipanda. Ukivuna kiburi katika ndoa yako, na Biblia inaniambia ya kwamba kiburi inatangulia maanguko. Usishangae wakati ndoa yako itavunjika. Utavuna unachokipanda. Ukiamua kutokusikia mashauri unayopewa na wazazi na ndugu zako na watumishi wa Mungu, ukiamua kutokusikia mashauri, ujiandaye kusaga meno na kulia, sababu kile ambacho wanaokushauria wanakushauria kuachana nayo au kutengana nayo, tunda yayo ni moja ambayo wanaokushauria wanakuepusha nayo. Ni nini? Ni kutokusaga meno na kusema ningelijuaka. Kwa hiyo usipotaka kusikia mashauri, tayarisha machozi yako kwa wingi ambayo siku utaanza juta na itakuwa ole, sababu utakuwa unajuta na unasikia aibu ya kusema matatizo yako. Ni vizuri zaidi kama mtu anaweza kupatwa na shida ambayo hakushauriwaka. Umeshauriwa acha umaraya, umeshauriwa acha kwenda nje ya ndoa yako. Unajiona bingwa, unajiona mrembo, unajiona una pesa. Okay, sababu umeshauriwa na unakataa kukubali shauri, utakapopatwa na ukimwi, utakapopigwa na kunyang'anywa pesa na wamaraya, utakapobeba mimba ya nje ya ndoa yako alafu ikagundulika na ndoa yako ikakufa, utakapoibwa pesa. Nimeona kuna mama mmoja alikuwa ndani ya ndoa yake na akawa anadanganya iko anazini na driver wao, shofere wao. Ilifikia siku moja huyu driver akamuiba pesa zote na akazikimbiana. Utakapoibwa pesa katika hali hiyo ambayo unaamua kutokusikia shauri, nasema vizuri, utasikia aibu ya kuambia watu shida iliyokupata. Apandacho mtu ndicho atavuna. Inamaanisha nini? Umekomaa, wewe ni baba mzee, una pesa, au labda ni mchungaji, una influence.
Na umeamua kuwa unazini na mabinti wa wenzako, watoto wadogo, unaamua kuwaharibia maisha. Unampatia pesa, unamdanganya, unamnunulia simu, unamdanganya na hiki na hiki, unazini na watoto wako. Watoto wako watakapokomaa, tayarisha kichwa itakayosumbuka na kushauri watoto, sababu unaandaa kikosi cha maraya. Baba malaya unayezini na watoto wa wenzako, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umeamua kuwa unatoka na wake wa wengine, unaamua kumsumbua mke wako, unajifikiria wewe ni bingwa. It's okay. Lakini ujue ya kwamba kuna siku ambayo utavuna. Unaamua kutokuchagua Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohane sura yake ya 3 inasema nini? Hakuna njia inayobeba kwenye uzima wa milele isipokuwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wewe unaamua kutokumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kusema nini? Tayarisha machozi ambayo utakayoilia siku ya hukumu. Apandacho mtu ndicho atavuna. Umeamua kutesa yatima na wajane. Umeamua kutokujali yatima na wajane. Tayarisha machozi itakayo kutoka, sababu Biblia inasema Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima. Unapomtesea mtoto unafikiri utakuwa namna gani? Umepewa msaada ya kupatia mayatima, unaipatia wazazi, I mean, watoto wako. Ni kusema tayari wewe ulishafariki. Unapoiba mali ya mayatima, mara moja tayarisha kaburi itakayokuzika, sababu wewe tayari umefariki. Kuna nafasi katika nchi fulani niliamua kusaidia mayatima na nikatuma pesa kwa wachungaji. Wachungaji fulani fulani waliamua kuchukua pesa ambayo mimi Bamwesa nilitumia mayatima, wakaigawanyia kwa watoto wao. Inamaanisha ya kwamba wewe tayari umekufa. Mama, umeamua kutokuwa mtiifu kwa mume wako. Oh, tayarisha ndoa itakayofuatia, sababu mwanamke asiyekuwa mtiifu ni vigumu kujenga ndoa. Baba, uko tayari kumdharaulisha mke wako, uko tayari kutembea na kila mwanamke akawa mke wako. Tayarisha mwanamke mwingine mwenye utaoa kiisha hapo, sababu ni vigumu sana baba maraya ambaye anatembea na kila mwanamke, ni vigumu kujenga ndoa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Baba na mama, mmeamua kuwa mnapigana kila siku mbele ya watoto. Tayarisheni vichwa mtakavyovitumia kwa kushauria hao watoto watakapokomaa nao watakapooa, sababu kadiri baba alivyo ndivyo watoto wanaume watakuwa, na kadiri wa mama alivyo ndivyo watoto wanawake watakuwa. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nikuambie nini? Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda upendo utavuna upendo. Ukipanda heshima utavuna heshima. Ukipanda kubariki wengine utabarikiwa. Ukipanda kusema wengine vizuri utasemwa vizuri. Ukipanda kuombea wengine utaombewa. Ukipanda kupoteza muda yako kama niko naifanya hapa pasipo kutarajia malipo yoyote wala sadaka yoyote, ukipanda kupoteza muda yako kwa ajili ya wengine kuwa vizuri, Mungu ataamua, Mungu atanyangua wengine ambao watajitoa kwa ajili ya maisha yako na uzao yako. Apandacho mtu Ndicho atavuna. Ukipanda kutaka kuona wengine wanaendelea, sherti kuna wengine ambao watahakikisha wanapigania maendeleo yako na ya familia yako. Apandacho mtu ndicho atavuna. Mwaka wa 2026 na kualika kujua kupanda mema na maovu yote uliyoyaishi na kuyapanda, enda kwa magoti, tubu, tengeneza ili upate kuanza mwanzo mpya ambapo ndani utapanda mema. Mungu akubariki, ujue kupanda mema ili uvune mema. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.